Maana unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Bwana. Hakuna kama wewe Mungu wa mbinguni. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Karabosa, sante Roho Mtakatifu, sante kimbilio, kahudumia watoto wako Mungu, kahudumia watoto wako, sema nasi, tuko tayari kusikia, tuko tayari kusikia Bwana. Ropokoria mamamaza kelelebeza, we give you glory, we give you honor katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpige Bwana makofi tena. Asante praise and worship. Mungu awabariki sana. Tuwakaribisha wale wote watupatie kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Facebook, YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Ni kanisa Maranatha, Mchungaji John Ngala, tunawapenda sana. Hebu wapigie makofi pale walipo. Haleluya. Haya makofi hayatoshi, piga makofi pale walipo. Haleluya. Tujaribu, nikisema Bwana asifiwe, tujaribu A, after kuja B, after kuja C. A, Bwana asifiwe. B, Bwana asifiwe. C, Bwana asifiwe. Tujaribu tuone mshindi ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wote kwa pamoja. Mmeshinda wote, tupige makofi. Mungu ana ujumbe maalum kwa ajili yetu. Kama na daftari lako, chukua mahali pa kuandika. Naitwa Pastor John Ngala. Haleluya. Leo tutazungumzia siri za kupata upenyo. Hebu sema kwa sauti, siri za kupata upenyo. Nataka sauti tena, siri za kupata upenyo. Haleluya. Breakthrough. Amen. Mtumishi mmoja wa Mungu alipohubiri hapa akasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mpenyo, na akasema tutakuwa kutoboa. Haleluya. Kwa wale ambao wanafanya kuchimba madini wanaelewa kwamba wanachimba alafu kuna mwingine kabisa amekaribia kufikia mwamba wa kupata madini, anakata tamaa, anaacha. Mwenzake akija anagusa kidogo tu mambo yanatokea. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mpenyo ndio kama hivyo, kupata mpenyo tunahitaji Mungu atusaidie. Na tutakwenda kusoma kwa kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kama umefika sema nimefika. Kama fungua pale kwa Biblia kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema ikawa makutano walipomsonga wakasikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Sema wavuvi wametoka. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi. Sema akaketi. Akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Sema teka mpaka kilindini. Sema tena, mkashushe nyavu. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Sema wakaacha vyote wakamfuata. Baba, bariki maneno haya, bariki mwanasikiliza hapa na atakayesikiliza live na atakayesikiliza baadaye. Inaomba Roho Mtakatifu ukaseme nasi kwa njia rahisi tukapate kuelewa kwa jina la Yesu, amen. Kama unaandika kama sema siri ya kupata upenyo, nami naamini kabisa tumeshaanza kuona upenyo ukitokea na utakwenda kutokea. Na sura hii au habari hii inaelezea jinsi ambavyo Yesu alianza kuwaita wanafunzi wale wanne akina Petro, na pia inaelezea zaidi sana kwa habari ya kuwabadilishia professional kutoka kwenye uvuvi kuja kuvua watu. Lakini nitanena maeneo yote na kwa ufunuo ambao pia Mungu amenipa kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwamba unahitaji kupata mpenyo. Mimi mwenyewe nahitaji kupata mpenyo na lazima nipate mpenyo, kwa sababu mwaka huu tunasema maji yatapanda mlima hata kwa kuyasukuma. Haleluya. Sema maji yatapanda mlima hata kufanya jamani, kwa kuyasukuma. Sasa tunamuona hapa Yesu anafika, anakuta wakina Petro wako wanavua samaki. Haleluya. Wamefanya kazi usiku kucha, na Yesu akaona chombo kile kimekaa pale na hao wameshakuja, wamekata tamaa kabisa. Sasa nataka tuangalie pointi ya kwanza katika kupata mpenyo kupitia kifungu hiki: usikate tamaa, usikubali kukata tamaa. Usikubali, pointi ya kwanza, kukata tamaa. Kwenye ule mstari wa pili, mstari wa pili anasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Wametoka wanaosha nini jamani? Nyavu zao. Maana yake wameshakata tamaa. Wamevua samaki, wamekata tamaa. Nikawa napiga picha, Petro alikuwa ameoa, Petro alikuwa na familia, ametoka nyumbani, kamwaga mke wake, ngoja nikavue samaki, nitakuja na samaki, nitanunua na unga, tutapika ugali, tutakula. Lakini sasa amevua usiku kucha, asubuhi imefika, mchana haisomi. Sema mchana haisomi. Haleluya. Sasa anajiuliza nitaendaje? Kwa hiyo anapoosha nyavu pale alikuwa anawaza sana, itakuwaje nyumbani, watoto watakuwaje? Lakini kwa hiyo wamekata tamaa kabisa, kwamba hakuna matokeo tena, hakuna chochote tena. Ndivyo ambavyo inawezekana kwako binafsi. Kuna watu wengi ambapo kuna mambo umefanya, inawezekana ni elimu umesoma ukafeli, inawezekana ni biashara umefanya ikakataa, na watu wanapofanya wanakata tamaa. Mimi nakumbuka biashara ya kwanza ambayo nilianza kabisa ilikuwa ni mwaka 2004, ilikuwa ni kuchukua vitu Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni nimechukua jeans, nilichukua mtaji wa shilingi 500,000, niliekeza enzi hizo na viatu na kila kitu, nikampa mpendwa mmoja anisaidie kuuza ili anipe faida. Kwa hiyo kilichotokea, yule mpendwa akakopesha zile nguo zote, akakopesha na viatu vyote, akabakiza pea mbili. Hakuwa na pesa wala hakuwa na viatu. Kwa hiyo mimi nikaambulia pea zangu mbili, nikazivaa, maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Lakini sikukata tamaa. Yuko mwingine akaniambia, bwana, kuna biashara ya mbuzi inalipa sana. Nikasema hakuna shida, nikachukua shilingi 500,000 nikampatia tena. Sijaona mbuzi wala 500 mpaka leo. Maisha yanaendelea, sijakata tamaa. Haleluya. Sasa ili upate mpenyo lazima ufanye mali, usikate tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Wewe shida yako umekata tamaa. Haleluya. Wewe ongea na mwenzako, mwambie wewe shida yako bwana, unakata tamaa haraka sana. Washindi hawakati tamaa. Amen. Hawafanyi jamani. Kwa hiyo leo kuanzia leo nitakwambia achana biashara kukata tamaa. Bado yanaendelea. Kama ukianguka nyanyuka tena, songa mbele. Umefungua biashara imekataa, nyanyuka tena. Haleluya. Kama umesoma ukafeli, hakuna, nenda kasome tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na Petro alikata tamaa. Huwezi kupata mpenyo kama ni mtu akata tamaa. Kuna watu wakata tamaa, achana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna timu mbili zinashindana hapa Tanzania. Moja ipo sasa hivi iko kileleni, nyingine iko nafasi ya pili. Sasa huyo nafasi ya pili alikuwa amekata tamaa kabisa, lakini wameanza kunyanyuka tena, wanapambana wakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako achana nao kukata tamaa, wewe pambana, Mpaka kieleweke. Mwambie tena, pambana mpaka kieleweke. Haleluya. Kanasema kwa hiyo wanaosha nyavu kabisa kwamba bwana, biashara imekwisha, nyumbani wanarudi, wanaosha nyavu. Kwa hiyo wamekata tamaa. Kwanza kwambia siku ya leo nisikize vizuri, nakwambia usikate tamaa. Kitu ambacho kinanisaidia mimi ni ubishi, kwamba wakati mwingine kwenye maisha lazima uwe mbishi. Haleluya. Lazima uwe mbishi. Nataka usikivu nyie vijana, nataka usikivu. Lazima uwe mbishi katika kila unachokifanya ili upate matokeo. Lakini ukikata tamaa kama kuna Petro anaosha nyavu, sasa nyumbani utapeka chakula gani? Hawana. Lakini nataka kuambia ili upate mpenyo, cha kwanza usikate tamaa. Mwambie mwenzako achana kukata tamaa kabisa. Haleluya. Kukata tamaa ni sumu ya kupata mpenyo. Kwa lazima kwenye akili yako anza kujenga, sikati tamaa. Haleluya. Nitasonga mbele, nitanyanyuka tena, nitapambana. Siku moja nikamwona mtu mmoja alikuwa ameanguka chini kaanguka kabisa, lakini alichokifanya hakujifanya kama kaanguka, yani akajifanya kama yeye ni moja wapo ya style. Kwa hiyo watu wakaona kwamba kapiga style yake, kumbe kaanguka, na akampigia makofi, kumbe mwenzako alishaanguka. Na mimi nasema leo nyanyuka. Haleluya. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Inawezekana. Sema amina kwa sauti. Haleluya. Mpaka maji yapande mlima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo pointi ya kwanza, usikate tamaa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la pili, mruhusu Yesu atumie chombo chako. Sura ile ya 3, mruhusu, mstari wa 3, mruhusu Yesu atumie chombo chako. Anasema akaingia katika chombo kimojawapo ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Sasa inawezekana kwamba sasa kuna vyombo viwili, lakini Yesu akachagua chombo cha nani? Cha Simoni. Inawezekana walishaanza kuwa na uhusiano, kwa sababu tunaona kwamba Yesu tayari alishamponya mkwe wake na nani? Na Petro. Kwa hiyo inawezekana walikuwa na uhusiano. Nataka upige picha. Petro amefeli kuvua samaki, alafu anaosha nyavu, alafu Yesu anamwambia naomba chombo chako nikitumie bure bila nini? Pesa. Na naamini kwamba lazima Petro aende na Yesu katika hiyo boti, yeye ndio atakuwa anamwendesha Yesu. Nikapiga picha kwamba kwenye bahari jinsi ambavyo chombo kinakuwepo pale, Yesu naye wakati mwingine alikuwa anapenda starehe. Haleluya. Sipiga maana yake mawimbi yanapopita Yesu amekaa pale, umewahi kuona kwenye boti kwamba inafanya nini? Inampeleka hivi. Hebu angalia Yesu pale. Hapo anaongea yeye asiye, kumbe kuhubiri na kweli ni raha. Hebu mtafute kitu mimi nikae. Anakaa anafundisha hapo, anapelekwa kule, arudishwa. Petro yuko pale. Sasa si Petro nyumbani sasa hivi wameshasahau kwamba kuna habari ya samaki tena. Yesu na halipwi chochote, lakini kakubali tu hivyo. Lakini nafikiri kwa sababu Yesu alikuwa amemponya mkwe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akaendelea kupiga kazi pale. Kwa hiyo sasa Petro sielewa sawa, akaacha kazi ya nyavu, ya kuosha nyavu, akakaa. Yesu akapiga shule pale, akapiga darasa. Na darasa ya Yesu unaweza ukakaa hata siku tatu ukasahau kwenda nyumbani. Yaani Yesu alikuwa anaweza kuhubiri siku tatu watu hawajaenda nyumbani kwa ajili ya upako na maneno matamu ambayo yalikuwa yanatoka kama yanayotoka hapa asubuhi ya leo kwa wale ambao wanaelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya tena, haleluya tena. Kaya akapiga shule yake pale, Petro anasikiliza, Petro anasikiliza, akamruhusu kutumia chombo chake. Kwa hiyo na wewe inawezekana kwanza mruhusu Yesu kwa maisha yako, kwanza kuokoka. Yesu mara yako unamruhusu kwenye chombo chako. Lakini mruhusu Yesu kwenye biashara yako, mruhusu Yesu atumie pesa zako, mruhusu Yesu afanye, alafu utashangaa. Ukishampa Yesu nafasi ya kutumia chombo chako, kuna kitu kitabadilika. Haitabakia jinsi ambavyo ilivyo. Hatutasoma, lakini andika kitabu kile cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza 17 10 mpaka 16. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu, mwanamke ambaye alikuwa ni mjane. Sikia vizuri. Na Mungu alipoona akataka kumtuma mtumishi wake, kuwa kuna njaa imetokea, na kama amemwambia Elia kwamba aende kwenye kijito cha Kidron, na kile kijito kikakauka, akasema nimwandaa mwanamke mjane akulishe. Nisikize vizuri, naomba niangalie. Niponge namna hii, niponge namna hii, ponga namna hii. Haleluya. Ambaye nimeandaa mwanamke mjane akulishe. Sasa mwanamke ambaye anamlisha Elia alikuwa anaunga konzi, anaunga kama hivi, Na chupa ya mafuta. Kwa hiyo alafu Mungu anamwambia kwamba nimemtoa mtumishi wangu ukapate kumhudumia. Na Elia akaenda. Nikajiuliza sasa, unaweza kujiuliza wakati mwingine Mungu ni kama wakati mwingine anakuwa mkatili. Wewe sasa mtu ambaye ana kikonzi ya unga tu namtuma mtu kwake. Lakini Mungu anajua anataka kufanya nini. Kwa hiyo Elia alipoenda pale akamwambia mama, naomba unitengenezee mkate uniletee. Yule mwanamke akamwambia alimebakiza tu unga kidogo. Akamwambia sikiliza, nitengenezee mimi kwanza, fanya kwangu kwanza. Alafu Bwana majeshi anasema kwamba kapu hili la unga haitapungua wala mafuta haya hayatapungua. Yule mwanamke akaamini neno la kinabii. Yule mwanamke akatengeneza kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, akatengeneza kwa ajili ya nabii. Alipofanya hivyo muujiza ulitokea. Waliweza kuishi kwa miaka 3.5, kitu ambacho asingeweza. Lakini Bwana unapomruhusu atumie chombo chako, anaritisha, anafanya. Na mimi nasema asubuhi ya leo, hebu anza kuangalia. Sema piga makofi kama unataka kupiga makofi. Haleluya, haleluya. Nataka amina, nataka amina. Sema amina tena, haleluya. Akamruhusu atumie chombo chake. Kama unapomwachia Mungu atumie chombo chako, atumie sauti yako, atumie pesa zako, atumie ulicho nacho, kuna kitu ambacho kitatokea kama kwa mwanamke huyu. Tutaona pia kuna Petro aliporuhusu chombo. Mungu atumie chombo chako bure. Lazima sasa unaweza kuona kwamba ni bure, lakini Mungu anajua atafanya nini. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba wakina Petro wajala. Alikuwa anajua muziki ambayo Petro akirudi nyumbani ana samaki, akirudi nyumbani ana unga, kama ile nyumba itakalika. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo akaamua kwamba atafanya kitu. Nami naomba asubuhi leo kila mmoja ambaye anamruhusu Mungu atumie chombo chake, Bwana akamzidishe, Bwana akambariki, Bwana akamuinue. Bwana, haleluya, sema tena amina, haleluya. Kwa hiyo mruhusu kwamba Bwana wewe fanya. Kwa hiyo wakamtumia. Kwa hiyo mruhusu ili upate mpenyo, hakikisha unamruhusu Yesu. Kama ni biashara nimesema, kama ni kwenye ndoa, kama ni chochote, kama ni maisha yako, ya ruhusu, mwambie Bwana wewe chukua, mimi ni wako, fanya unavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la tatu tunaloona hapa ni tweka mpaka kilindini. Tweka mpaka kilindini, maana yake nenda mahali walipo samaki. Akamwambia mstari kwamba tweka mpaka kilindini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake wende mpaka mahali ambapo samaki wapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka amina. Haleluya. Tatizo la watu wengi wanapofanya biashara, ni sasa nitahubiri vitu viwili kwa wakati mmoja. Anapofanya biashara angalie location. Lakini location ni jambo la msingi sana. Mahali pa kufanyia biashara ni mahali pa msingi sana. Sasa hivi kama unataka kufanya utafiti, uliza frame hapa King'ong'o ni shilingi ngapi? Alafu toka tu kidogo nenda Goba, uliza frame shilingi ngapi? Ukimaliza hapo nenda Mwenge, si ndivyo? Frame hapa King'ong'o ikiwa juu sana, juu sana, elfu ngapi? 80. Haleluya. Elfu ngapi jamani? 80. Kuna frame mpaka za 30,000, 50,000. Goba tu pale ukienda pale frame moja ni shilingi 600,000. Halo? Halo? Ukienda Kariakoo frame mpaka milioni 1 na kitu. Alafu frame yenyewe unajibanza, yani ka frame kadogo tu. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya mahali. Kwamba mahali ina mata. Kwamba lazima uangalie ili upate mpenyo uko wapi? Umejificha huko ndani huko. Unafikiri unless kama kweli jina lako limefanya nini? Jina likiwa kubwa unaweza. Lakini kama maskini ya Mungu ndio jina una, haufahamiki hata mjumbe wako wa nyumba kumi kumi bila kumuuliza unamfahamu John, anasema tu John ndio nani? Hajawahi kumfahamu hapa mtaani. Kwa lazima uangalie location. Jamani wake sana. Mimi naomba katika jina la Yesu, kila ambaye anafanya biashara hapa, Mungu akupe location nzuri kwa jina la Yesu. Kama ni frame za posta kule, Mungu akupe Kariakoo, sehemu mbalimbali ambapo pana nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo watu wa kila aina wapo. Sababu sitaki uanze, nataka sasa tunaongea kupata mpenyo, siongelee hela shilingi 200. Unaanza kwa anaangalia 10,000, elfu ngapi? Nataka uanze kuangalia milioni 100, nataka uanze kuangalia milioni 200, Nataka uanze kuangalia bilioni 1. Achana hao watu, achana hao ambao achana hao wengine. Kuna wengine hapa kusema milioni hapa 100 anashangaa tu. Ni kama yule alipigiwa ameshinda milioni 100. Akapigiwa ameshinda milioni 100, akaambia hata umeshinda milioni 100. Aliposikia tu ameshinda milioni 100 akazimia. Alipozimia akapelekwa hospitalini. Akapelekwa hospitalini akaulizwa vipi kwamba kuna nini jamani? Mwenzako akamwambia daktari, hapa nakwambia nimepigiwa simu nimeshinda milioni 100. Na mimi kwa milioni 100 ukinisaidia hali yangu ikawa vizuri nakupa milioni 50. Daktari naye akazimia. Sasa kuna watu hapa wanapozungumza mamilioni haya wanaona ni vitu vya kufikirika. Tunaona kusema, lakini nasema kwa jina la Yesu, Bwana akupe mpenyo katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupe mpenyo katika jina la Yesu. Nitazungumza kwenye sema hiyo ya hiyo sema nitakao kuzungumza ya uchumi. Ukiangalia watu wanaokamata uchumi duniani ni watoto wa mama mdogo. Hapa no, Afrika hapa tunapozungumzia watoto wa nani jamani? Mama mdogo. Namba 1 mpaka namba 10 ni watoto wa mama mdogo kwa Afrika. Afrika namba 1 mpaka namba 10 watoto wa mama mdogo. Haleluya. Mungu atusaidie. Lakini kwa Tanzania namba 1 mpaka namba 10 walikuwa wote watoto wa mama mdogo kasoro mmoja, na huyo mmoja tena ng'ombe maskini azae, akizaa anazaa dume, huyo mmoja naye amekufa. Sasa hivi sijajua list ya sasa hivi matajiri wanazungumzia utajiri wa mabilioni ya dola, sizungumzii hela. Wewe ulioko hapa, ninatabiri katika jina la Yesu, una nafasi ya kupata mpenyo na kuanza kujiangalia. Tuko pamoja. Kwa hiyo lazima, lakini unaweka wapi? Halo? Nasema tena halo. Lazima utegeshe mahali salama, mahali pazuri. Hata ukienda pale Kimara unakuta watu wote wameungana pale. Unauliza kuna nini? Wote wanataka pate pale. Uongo kweli jamani? Kariakoo unashangaa katika mahali ambapo sipendi kwenda mimi ni Kariakoo. Yaani sipendi Kariakoo, sipendi kwenda kabisa. Mambo ya kwenda Kariakoo na nini? Yaani pa kupaki gari sipati. Pa kupaki miguu yangu na yenyewe sifanyi sipati. Ukienda unazunguka kichwa kinauma. Lakini watu wataka nini? Na kule kuna kule Shimoni ukiingia kule kuna mshirika wetu mmoja anafanya kazi kule Shimoni. Sasa najiuliza, Mungu wangu, huku mnakaaje? Kwa sababu hewa nikiingia kwanza dakika 5 nikikaa kule na sweat, lakini wenzako anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maana wenzako hela ngumu. Kwa hiyo mpenyo lazima uhakikishe unaweka mahali sahihi. Tuko pamoja? Sema amina tena. Wewe sema amina. Akamwambia japokuwa kwa samaki kilindini samaki hawapatikani, si rahisi. Najua ukiangalia nyavu, wangapi umeshavua kwa nyavu? Mimi nishavua nikiwa Marekani, nilivua kwa ndoana. Nilienda kwenye ziwa nikavua kwa ndoana na nikamata samaki wengi. Nilimwona rais naye alivua juzi juzi na yeye. Kwa hiyo na yeye akakamata na ndoana. Sasa kwa ndoana unaweza ukavua, unaenda ndani kabisa, sisi tuingia ndani. Lakini piga picha na nyavu. Unaweza kuvua kilindini na nyavu? Kwa sisi inawezekana na nyavu. Wangapi walishavua? Kuna wakati zile neti zilitoka msaada. Wabongo bwana wanajiongeza. Unakwambia kuna watu wanaenda kuvua mtoni na nini na neti zile. Alafu kuna wengine wanafugia kuku neti. Alafu neti zenyewe zilikuwa za matundu makubwa, yani hata nzi anapita. Sasa sijui neti alikuwa na akili gani yani. Mungu atusaidie sana. Kwa watu wakavulia. Kwa lakini nataka kusema kwa samaki ni ngumu, lakini wewe kama unataka kufanya biashara tega mpaka kilindini. Na nataka kusema maji yatapanda mlima. Usianze kuwaza kwamba sasa nitatoa wapi hela. Weka, haleluya, weka kilindini. Juzi ni mchungaji naye alipeleka kilindini bwana. Haleluya, akaweka sasa, pastor naomba. Na nimuombea na Mungu akatoa neema, tukaweka pale kilindini mahali fulani ambapo panaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi natabiri kwa jina la Yesu, lami ya King'ong'o mwaka huu haitaisha. Lazima lami itakaa hapa kwa jina la Yesu. Tunaomba. Tunaomba. Kwa sababu lami ikishakuwepo na tutakuwa tuko kilindini. Watu wakijaga huko wanauliza eti pastor, kwani nyie huku mko Dar es Salaam au mko wapi? Naambia huku Dar es Salaam huku.
Ukimleta mtu huku kaambia huko Dar es Salaam ametoka kule wapi kijijini huko mbali huko. Ili kwenu. Wapi? Hey, hamna vijiji. Kibosho. Kibosho kule Kiraracha. Haleluya. Huko ndani wanashangaa hapa Dar es Salaam kweli? Wanashangaa. Iko siku moja tulikuwa tuna send off. Kuna mtu alikuja kumchukua mtu nyumbani kwangu na Mark X. Akaniuliza, kwani pastor huku kuna viongozi? Nikamwambia viongozi wapi? Sasa Mark X nikataa kupita. Nasema tuweka mpaka kilindini kwa jina la Bwana. Haleluya. Mahali ambapo mahali inahitajika, hata ofisi yako hiyo ya ukweli. Amen. Na ninachokisema jamani, kwa hiyo upate mpenyo lazima uanze kuwaza hivyo. Kuanzia leo nataka uanze kutoka kwenye mawazo yale ya chini kabisa. Jiweke hapa. Kama wao wameweza na wewe unaweza kufika pale. Mimi nimesema wewe kuwa mbishi, wewe pambana kwamba inawezekana, kwamba unaweza kufanya kitu, kwamba utapata mpenyo. Sasa umeanza hivyo taratibu, mambo yanakataa, lakini kuna wakati, kwa sababu Yesu yuko kwenye chombo, mambo yatakuwa sawa. Hata upepo ukipiga viti vipi, bado mambo yatakuwa sawa, maana Yesu yuko chomboni, chombo hakitazama. Na ninatangaza biashara yako haitazama katika jina la Yesu. Hata ukianguka, sema tena amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama mtaji wako umepotea, bado wewe teka kilindini, alafu utaona. Sasa wewe kazi yako, biashara yako ndio umeificha kabisa. Kuna mwingine biashara yake anaifanyia nyumbani kwake. Sasa mtakula wewe na mume wako na nani na watoto. Kama hayo mtakula tu. Kwanza mchungaji sijui ametuloga. Hujalogwa na mtu, ni akili tu hujatumia vizuri. Nikuulize swali rahisi, labda utanielewa vizuri. Ukawa na maono sasa hivi, Pastor naomba uniombee, tukakuombea mpaka na mafuta na kila kitu. Ukasema na maono ya kwenda kuweka kuuza mkaa Masaki. Halo vipi? Eti kebwe hapo vipi utatoboa? Hauwezi kutoboa. Kwa sababu gani? Utoboi. Utakoma. Utakoma. Utakoma Masaki, sasa Masaki kwa wadosi huko. Mimi zungumza Masaki kwa wadosi kule, watu watumia gesi. Kwanza mkaa wenyewe unaona kama ni kitu ambacho kinachafua sijui nini. Alafu kule watu hawanunui vitu kwamba eti watakuta asamishe gari unauza pale mkaa wako pale. Ni kitu ambacho huo mkaa lazima upaki. Ukae kwenye package vizuri. Au kwa vile mkaa wenyewe ni mkaa lakini hautoi mkaa. Yaani akishika hivi sivyo? Kwa hiyo utakesha pale. Mungu atusaidie jamani. Halo? Pale wewe utashangaa. Haya, basi unasema utatoboa. Ukasema okay, tuache hiyo. Ukasema unaenda kuuza samaki, samaki mchele wale. Kwamba unawakaanga wale samaki, unaenda pale umekaa pale Masaki pale na wewe unafanya biashara, Mungu naomba unisaidie hawa samaki wangu vipi utatoboa? Kwanza wanakuangalia, wanakuhurumia. Huyu usafi kwanza. Anauliza da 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 da. Yaani huyu mtu inakuaje? Kwanza yeye haelewi kwamba hivi na wenyewe. Yaani anaangalia anaona sababu mafuta yanayokaangiwa ile samaki ukiangalia ndugu yangu unaweza ukazimia, eh? Kwa sababu mafuta yale yamekaangiwa samaki, alafu nikashangaa na nikagundua kumbe samaki hao wengine mnaonaga mtaani huko, wale samaki hao wana mtaani kule ni wale samaki waliochicha, waliochacha ambao wameharibika, ndio wanaochukuaga wanawakaanga, ndio wenyewe mnakula. Nakupa siri leo. Wewe hujawahi kula samaki, unasema kwa samaki mchungu. Yaani wewe unajua kwa samaki, mbona samaki nini? Ni mchungu. Samaki ni mchungu wewe. Samaki ni mtamu. Halo. Wewe umekula samaki mafuta, au mafuta yamekaa wiki 5. Yaani anakaangiwa anatoka, anakaangiwa anatoka, anakaangiwa anatoka, anakaangiwa anatoka. Na wengine kuna mafuta mpaka yanauzwa yamechanganywa ni juisi na nini. Unakula. Sasa kwa mtu wa Masaki sio rahisi. Kwa hiyo location ni mahali. Sasa wewe ukitaka ile kitu, kaeke Mbagala. Kaeke Mbagala uone, mimi nakwambia.
Kama hujatoboa utatoboa. Halo, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukitaka kuuza ice cream, nenda tafuta shule, weka pale, utaona mambo, watoto wanakuja. Sasa wewe utafuti mahali, unataka tu toboe, au toboe hivi hivi. Lazima Mungu akupe mahali strategic, unaweka wapi? Ndio maana mnafeli, haujui kwamba fanya utafiti. Ndio maana wafanyabiashara wakubwa wanafanya feasibility study kuhakikisha kwamba wanajua kwamba inahitaji. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe tena. Ukimwona mwenzako anasinzia, finya sikio kwa ruksa yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nini jambo la tatu? Nimesemaje? Ndio maana pia biashara ni jamani matangazo. Nini jamani? Unaambiwa Coca-Cola na ukubwa wake wote mpaka leo wanatangaza kwa bidii sana, na wana madoido. Angalia Tigo, angalia Voda, wanatangaza na Airtel, na hata nimewatangazia hapa leo nilipie ile matangazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matangazo. Kwa hiyo ili kwamba watu wajue location ya iko wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la nne, lazima ushushe nyavu. Lazima ushushe nyavu. Lazima ushushe nyavu. Lazima ushushe nyavu. Sema lazima ushushe nyavu. Nataka sauti, nyanyua sauti juu. Sema lazima ushushe nyavu. Huku peke yake ndo wanaelewa. Sema lazima ushushe nyavu. Sema kwa sauti, lazima ushushe nyavu. Nisikilize, kuna mambo ambayo Mungu hatakufanyia. Mnaelewa ninachokisema? Kuna mambo najua watu sipo kinyume na maombi, sio kwa maana tumekuwa na maombi ya siku 45 na mimi naendelea mpaka siku 60. Maana yake ninaamini juu ya maombi. Lakini watu wengi wanaomba lakini hawataki kushusha nyavu. Hiyo ndio tatizo. Na hapo ndipo walokole wengi wamepigwa. Hapo ndipo walokole wengi wamepotea. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yeye anazunguka kutoka kwa nabii huyu, pale kwa nabii huyu, aenda kwa mtume huyu, aenda kwa mchungaji huyu, anaombewa. Huo muda ambao wa kuzunguka angeweza kutafuta, akashusha nyavu, akafanya kazi na Mungu akaleta matokeo katika maisha yake. Kwa hiyo kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kushusha nyavu. Hata nikuombea vipi sasa hivi, usipoenda kutafuta kazi hautapata kazi. Lazima uende na CV yako, ukaonyeshe CV yako, alafu sisi tunaombea kama mtu analeta mali hapa kwamba tuombee CV zake, kwamba lazima utafute kazi. Mungu atakutafutia kazi, lakini lazima uwe na biashara ya kufanya. Mungu atakufanyia biashara. Yeye naongea na watu walioko mahali hapa, ambaye hana biashara, ambaye amekaa tu hapa ananitolea macho, nasema kwa jina la Bwana lazima utafute cha kufanya, alafu ndipo tuombe, ndipo useme kwamba sasa tuombe mpenyo kwa ajili ya nini? Ukienda benki, nimeshaenda mara mbili mara tatu, wanakuuliza una nini? Na benki hakupi mtaji au hakupi mkopo kama unaanza biashara mpya. Lazima wakupa mtaji au wanakupa mkopo kwa ajili ya biashara inayoendelea. Kwa sababu ukipewa mtaji wa biashara ambayo haipo, utakuja kuleta shida. Kuna wakati nianzisha ilikuwa ni microfinance tulikuwa nayo tunasaidia kanisani. Tulikuwa tuna watu tunawapa pesa, Maranatha Charitable Organization. Tukawa tunawapa watu shilingi 200,000. Kila mtu mtaji shilingi 200,000. Watuletea, kila mtu akaleta, mtu aliletea mchanganuo wa biashara, tukaupitia mchanganuo wa biashara vizuri. Mimi nitauza sijui ice cream, mimi nitauza sijui mandazi, mimi nitafanya. Tukaona safi bwana. Watu wakaleta na ilikuwa hakuna riba. Sasa baada ya kuwapa mkopo sasa nasikia huko mtaani kanunua TV. Wewe kasuka nywele. Halo, hela zote zikapotea. Sasa wewe shida yako ndio hiyo. Kama unaanza kusuka nywele kabla ya kuwa na mtaji. Unataka uombewe, lazima uwe na kazi ya kufanya. Nataka baada ya somo hili wewe utibuke mahali hapa kwamba hakuna kinachotokea kama hauna cha kufanya, kama hauna kazi unayofanya. Lazima uwe na kitu unachokifanya, na inawezekana. Shusha nyavu zako. Kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni fundi, tukuombee Mungu akupe tenda mbalimbali. Yuko mtu mmoja kwa ni fundi wa kawaida tu, Mungu akamchekea, akapata tenda za kuanza kujenga madaraja, za kuanza kujenga mabarabara, na alikuwa ni mtu wa kawaida tu.
Maisha yake yakabadilika, akaweza kununua ndoa yake, akaweza kujenga ghorofa lake na kwa ufundi tu wa kawaida. Huo ndio unaitwa mpenyo katika jina la Yesu. Aliyeko mahali hapa anatabiri kwa jina la Yesu, kile unachokifanya kitakutolea mtaji, kitakuletea mpenyo katika jina la Yesu. Lazima ufanye kitu. Unajua kuna watu hapa utasikia amina nyingi kwa sababu hataka kufanya kazi, especially wamama. Wamama niseme nisiseme? Wamama, halo? Sawa, mume wako anafanya kazi, sawa, analeta hela, sawa kabisa, nzuri, furahi sana na unampiga pressure, oh, leta, tunataka, unachagua kabisa leo tunataka kula kuku, sawa, hamna shida. Oh, nataka leo kuna nywele zimeshuka, si zinaitwa twende si wapi huku na kule, nywele za ajabu ajabu tu. Unamwambia mume wangu nataka, sawa, nataka mshono wa kushona kama wa nguva sio wa nini, sawa. Mume wako anakupa, safi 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 kabisa, hamna shida, wewe endelea tu. Lakini inaweza atuombele, kuna wakati anaweza akafukuzwa kazi, hapo ndo utajua kwamba jiji likoje, au kuna wakati mambo yatakataa, au unapata hata atakuwa hayupo. Nikwambia yuko mama mmoja kabisa, yeye alikuwa hajui kufanya chochote, mume wake akayumba kibiashara na akaondoka kabisa nyumbani. Unajua yule mama anataka kufanya nini? Unajua anataka kufanya nini? Yaani nikasema akili zingine kama tungepewa ruhusa ya kutandika watu, mimi yaani hajapewa nafasi hiyo. Kwamba akasema akili ikae. Yule mama yaani akili yake yote akasema anauza nyumba arudi wapi? Kijijini. Hey, haki ya Mungu. Anauza nini jamani? Nyumba. Kaambia hiyo biashara achana nayo. Nikampa mtaji. Akaanza kupiga chapati. Sasa hajui hata. Akaanza kupiga chapati. Akaanza. Lakini sasa wewe leo hii huelewi hata pa kuanzia. Kwa hiyo nataka leo Mungu akusaidie. Amen. Kwamba lazima uwe na cha kufanya. Shusha nyavu. Nataka kutoka hapa kashushe nyavu kwa jina la Bwana. Nasema kashushe nyavu katika jina la Bwana. Uingize kipato. Mimi nataka niwaambie wapendwa, kwa kizazi kilicho nacho mwanaume peke yake hawezi kutimiza mahitaji ya nini ya familia kwa kizazi kilicho nacho, kwa sababu ya mambo yamepanda. Lakini mwanamke akiwa na kipato anasaidia. Mabinti mlioko mahali hapa, Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Wamama mlioko mahali hapa, Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Haleluya tena. Mwambie mwenzako lazima ushushe nyavu ili upate mpenyo. Lakini jambo la tano ni tii kila ambacho Yesu anakuagiza kufanya, hata kama akili zako zinakataa. Mungu anaweza kuelekeza ufanye kitu, hata kama akili zako zinakataa, wewe tii. Jambo libariki sana. Nipungie nai, nipungie nai. Haleluya. Tii kile ambacho Mungu anakuambia. Ukisoma kwanza pale mwanzo, anasema kwamba tumefanya kazi usiku kucha. Na hujua kwamba alikuwa ni professional fisherman, anaelewa. Lakini Yesu, sikize, anamwambia Petro, mbaki ni nini? Petro anaangalia kabisa, anajua samaki lindini hawezi kupatikana. Alafu anajua ni wakati huo wa asubuhi au wakati wa mchana samaki hawezi kupatikana. Kwa hiyo kwenye akili zake zinakataa kwamba hii hapana. Haelewi, nisikie vizuri, haelewi, nakataa. Kuna mambo ya imani kwa kila binadamu nakataa. Kwa hiyo Mungu anapokuagiza, nataka uhakikishe unapotii, kwa sababu utii, imani inaambatana na utii. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupenya, lazima utii. Shida yako wewe ni mbishi. Hata mume wako unambishia, mke wako unambishia, mchungaji wako unambishia, hata Yesu mwenyewe unambishia, bosi wako unambishia. Unaelewa kabisa. Lakini Yesu anakuambia fanya, kwamba tega, akasema tega baki lindini. Petro anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Na tunajua kwamba samaki hawapatikani wakati wa mchana. Haiendi kikanuni. Lakini kwa sababu umesema, na kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu unajua yote, kwa sababu unaweza yote, najua kwamba wewe unaweza. Na sikiza nikwambie, Yesu alitaka aende kinyume na akili za Petro. Sababu Petro alikuwa ni mvuvi, alikuwa yupo pale kwenye shore pale, Mwaloni, lakini anamwambia nenda mpaka kilindini, mahali ambapo samaki ni ngumu kupata, lakini alitaka afanye ili Petro ajue kwamba aliyefanya sio yeye, kwamba aliyefanya sio akili zake, kwamba aliyefanya sio nguvu zake. Nakwambia kama umesoma ukawa na masters, ukawa na PhD, wakati mwingine wako kwenye PhD, wako kwenye masters, wako kwenye degree zao, wako nyumbani hawana kazi. Lakini sikiliza, Mungu atafanya kwa sababu ya degree yako. Mungu atafanya kwa sababu hujasoma. Mungu atafanya kwa sababu ni mwanamke. Yeye akishasema kwamba fanya na ukatii, bila kuambia, matokeo yatatokea. Katika jina, haijalishi uko kwenye kiwango gani, lakini matokeo yatatokea. Ananielewa? Sema amina katika jina la Yesu. Sema tena amina. Tunataka matokeo. Haleluya. Akasema Bwana, sema Bwana. Haleluya. Sema Bwana, kwa neno lako nitashusha nyavu. Sijawahi kufanya biashara, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Kama umeniambia nifanye hiki, haleluya, kwa neno lako nitafanya. Kama amesema Mungu, wewe fanya. Mungu akisema ndio, hakuna mwanadamu, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna chochote kinachoweza kuzuia. Akisema ndio, imekuwa ndio. Akisema nitakubariki, atakubariki. Akisema nitakuinua, kama utatii. Anza kutamka vile ambavyo Mungu amesema. Anza kuona kama Mungu jinsi alivyosema. Mimi kila siku natangaza, ninasema mimi John Nengala sio maskini. Mimi mmoja wapo wa mabilionea hapa Tanzania. Ukubali ukatae, mimi ni bilionea. Ukatae. Siku nikaenda EPZA, nikaenda pale, nikaingia pale, nikasema nataka kuonana na manager wa EPZA aniambie kwamba maeneo ya viwanda, maeneo ya kufanyia vitu, sababu pale anasikia kuna mambo, ni anieleze. Nikaingia pale. Sasa naingia pale naulizia, niulize kama ni kwanza na shilingi 100 au hatajua kiwanda chenyewe kinaitwaje, lakini nikaingia pale kwa ujasiri, nikasema nataka ni nani. Nikiingia pale sicheki, ninakuja na sura kabisa, ninaongea kwa sababu najua nimembeba yeye asiyeshindwa, yeye mwenye majibu, yeye akisema ndio, siangalii namtaje au simtaje, ninaye Yesu. Haleluya! Sikiza watu wa Mungu, upenyo unatokana na Yesu. Wengi wanaenda kwa waganga, wanaenda kutafuta mpenyo, lakini sikiliza, wewe unaye ambaye ni zaidi ya shetani, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya wachawi, ni zaidi. Sikiliza, hujajua tu, ninatabiri mpenyo katika jina la Yesu. Sema amina, unanielewa? Ninatabiri mpenyo katika jina la Yesu. Akisema wewe fanya. Sasa Mungu akaniambia, kama akaniambia tufanye maombi ya siku 45, haikuwa rahisi. Lakini unatii yale maagizo, unashangaa mambo yanayotokea. Haleluya. Mungu akaniambia siku moja tufanye mkutano wa siku 35. Bajeti yake ni milioni 8. Washirika wako 40. Alafu wenyewe wamepigika. Hawana hela. Alafu nataka kufanya mkutano wa milioni 8. Unafanyeje? Nikatangaza mkutano wa milioni 8, washirika 40. Kwanza wanauliza sasa, mchungaji, mpaka mkutano uishe, tutabaki peke yako? Kwa sababu hiyo mimi sijui. Mimi ninachojua mkutano utafanyika. Watu waje, watu wasije, mimi nafanya. Hasa sasa itakuwaje? Sasa ukifika itakuwaje? Hela kwa sababu sijui. Kama ninachojua Bwana amesema, nataka nitii ambacho amefanya. Nikaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya na wahubiri wengi kutoka Uganda, wengi kutoka wapi, tukawa tunalipia hoteli. Yaani mambo yakaenda, tukatengeneza jukwaa la pesa nyingi tu, tukatengeneza pale kama tufanye mkutano siku za 65. Tukaenda wiki ya kwanza, hey, watu wanakuja. Wiki ya pili watu wameanza kupungua. Kuna siku najikuta niko mimi mwenyewe na viongozi wa sifa, lakini mkutano unaendelea. Haleluya. Ikaungua busta mbili, sasa shetani imekula kwako, bado tena busta ikaungua, tukaenda nyingine, ikaungua spika 8. Mke wangu akanifuata, anambia, baba, nilikuwa nakuangalia tu, najua huku kule hutafika. Kwa hiyo hii wiki ya pili, akasema moyoni mwake, ananishuhudia sasa, hii wiki ya pili najua hapa uendelee tena. Kwa hiyo kwa vyombo kuungua hapa, vyote vimeungua, hapa ndio mwisho. Akashangaa wiki ya tatu imeanza, akasema na mimi nipo na wewe. Tukaenda pamoja na mkutano wa siku 35 ukafanyika, ikatengeneza historia, kwa sababu nilitii kile ambacho Bwana amesema, hata kama kwenye akili haziingii, wewe tii. Haleluya. Shida yako wewe ni kwamba hutaki kutii. Unaanza kuuliza. Haleluya.
Mungu anakuambia fanya kitu, fanya, achana naye. Hata kama watu waelewe, wewe ndio unajua. Sio wao, wewe ndio umeitwa, sio wao. Sema tena amina, haleluya. Mamilionea walioko hapo sema amina, haleluya. Sema amina tena, haleluya. Mungu akisema wewe fanya tu. Kama pia wewe tii tu, hata kama uelewe, wewe tii, fanya tu. Hauelewi lakini fanya kama Mungu ameniambia, kama nahisi ndani mwangu. Haleluya. Haleluya tena. Nahisi ndani mwangu na kitu. Anakuambia ndio wewe kweli? Ndio wewe kweli? Mimi nasema kabla sijaondoka kwenye hii dunia lazima niache gorofa langu hapa. Yaani lazima, yaani lazima tu. Nitajenga, lazima nijenge gorofa. Yaani lazima tu. Lazima tu. Na mimi nikae kwa juu niangalie watu wanapopita. Upepo unapita, nimsogelee Mungu kidogo. Lazima tu. Lazima. Sasa wewe kama Mungu akikwambia wewe fanya. Sasa hivi Mungu amenipa mwezi wa kwanza kwenye maombi ya siku 21, akaambia nianze ibada ya maombi na maombezi. Nifanye kuanzia saa usiku. Haleluya. Sasa unaangalia maombi, ufanye maombezi Jumatatu saa 12 watu watakuja kweli, itakuwaje? Hela yenyewe sasa imeshaanza, yani mimi naweza kusema tangazo, si nitafanya hivi, nitafanya. Yaani hela hiyo hamna. Mimi nachojua tu kwamba tarehe 4 ikifika nitakuwa nimetengeneza matangazo 10,000. Nimefanya, yaani hicho najua, afu gari zitapita zitatangaza radio kila mahali hivyo hivyo tu. Na pesa watakuja hawatakuja mimi sijui. Na mimi hata nijalishi, nitahubiria hata mabenchi. Shida iko wapi? Sasa injili nitahubiria kwa viumbe vyote. Nitahubiria watu wanapita hivyo. Kwa nini? Kwanza ninaamini kama Mungu akisema kitu, wewe usiangalie watu watakuelewaje. Achana, ukitaka ufanikiwe, achana watu watakuelewaje. Kuna watu watakuelewa kama sasa watanielewa vipi? Mimi naambia mtu, kama umetoka nyumbani kwako hujajua umependeza, haujapendeza. Maana unachokisema? Yaani ukitoka kwenye kioo chako lazima useme yes, nimetoka, nimependeza, niko fit, lazima. Sasa ndio watu watakwambia, mtu anaambia umependeza, kweli? Mimi nikikwambia umependeza, kweli, naambia yaani umechukiza. Yaani hapo sasa chako umependeza, sema asante. Maana hapo ujue umependeza, lazima ujue kwanza umependeza. Haleluya. Haleluya tena. Aliyepewa hilo kusudi ni wewe. Wapendwa, nawaambia lazima vijana mlioko mahali hapa hamwezi kupata mpenyo kama hutatii kile unachoambiwa. Mungu anaweza kuambia imba tu. Yuko mtu mmoja mnamfahamu John Lewis. Mungu akamwambia huu wimbo alioimba, You are Jehovah, you are milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, pam pam pam, yu hai Jehova. Mungu akamwambia huu wimbo ndio utakao kutoa, akawekeza. Haleluya. Kuanzia pale John Lissu yuko sehemu nyingine. Piga tena makofi kwa Bwana. Yeye kama wimbo mmoja tu. Tatizo lako nataka uone itakuwaje? Wewe imba. Watu watanionaje? Wanataka kuonaje? Hata sasa wanakuonaje? Kwa sababu kama una hela watu wanakuona ni maskini. Yaani kama ukua unajua wanakuonaje, leo nikwambie, watu wanakuona ni maskini, wanakuona ni choka choka, wanakuona ni omba omba. Ukitokea tu ambia mtoto, mwambie sipo. Mwambie chumvi imeisha. Kwa sababu wanajua lazima kama nienda kuomba chumvi, umeenda kuomba unga. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo usiende kuomba chumvi kwa jirani. Utasema amina. Sasa Hezekia mwenyewe amekaa hapa amekusikia kusema amina kwa sauti, hapo ukienda unakumbuka ulisema. Haleluya. Lakini anasema usombe chumvi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akisema fanya Bwana. Halo, wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Hamna mpenyo hivi hivi, lazima ufanye. Mimi kuna wakati nikatabiriwa na mtumishi wa Mungu Nywaka kutoka Kutoka kule Zambia. Kwa wachungaji wengi. Maskini ya Mungu, watu wakatabiriwa, mchungaji wakatabiriwa, utakuwa kanisa kubwa, utakuwa na nini, utakuwa na hiki, utakuwa na nini. Na mimi akanifikia, akanitabiria, wewe utakuwa mwimbaji, nyimbo zako zitaenda watu watakuwa sio wanalia. Nikasema Mungu, lakini kwani unanionea hivi? Yaani wenzao wanapewa yaani wenzao wanapewa unabii. Mimi kwani Mungu mimi ni mchungaji? Sasa una mimi kuimba wapi na wapi? Mnaelewa ninachokisema? Wewe kuwa unabii ukanungunika. Mimi nishanungunika. Wewe Mungu sasa wewe unanitabiria vipi bwana? Wewe unanitabiriaje mimi nitaimba wakati unajua kabisa sauti yangu mimi ni ya nani? Nitaweza kuimba wapi? Basi bwana, siku moja nikasema niimbe. Nikaimba, nikatoa album, Napenda kuimba sifa zako, napenda kusifu jina lako, jina la Yesu lashinda majina yote, jina la Yesu kiboko ya mapepo, napenda. Ha. Nikatengeneza CD 1000. Nikaandaa na concert na watu wakaja. CD zile zimeisha kuwagaia watu. Alafu ile video iliyochukuliwa ambayo tumia zaidi ya milioni 3, yaani ile nyimbo ile file yote nikaliwa na virus ikapotea. Sasa unaona kwamba inakuwaje? Kwa imepotea. Halo? Halo, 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 halo tena. Lakini sasa Mungu ameniambia, sasa juzi tena nimeshangaa, imekuja tena nyimbo 7 nimezitunga. Nikasema naenda tena, nitarekodi tena. Hivyo hivyo. Alafu uzuri wa nyimbo zangu naziimba kama nikwambia mwenyewe, siku nilikuwa na shida na shida na shida, naziimba mwenyewe. Majaribu ni ya kitambo tu, tukifika mbinguni kwa Baba yata. Wewe ndio utunga mimi. Haleluya. Haleluya. Kae najiimbia mwenyewe. Usilie baba, usilie mama, usilie dada, Yesu alikufa kwa ajili yako. Naimba. Najiwekea mwenyewe. Lakini najua kabisa Mungu amesema. Ndio maana natunga. Iko siku tu labda sielewi. Mungu mwenyewe atasaidia watu. Asante kwa makofi. Sio mwenyewe naimba, nikianza wakiimba wanatunzwa. Mimi hata siku moja nikiimba, hata washirika wangu wenyewe hawaji kunitunza. Sasa hii nyimbo ndio Mungu, hii sielewi kitu. Lakini Mungu ananiambia niimbe. Inaingia akilini. Aingia akilini. Wewe Mungu alikuwa ufanye nini? Fanya. Mimi sasa nimeamua natunga tena, natunga hivyo. Hivyo tu nitatunga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliniambia niandike vitabu. Kama nitafika kwenye mataifa mbalimbali. Nikaanza kuandika. Kitabu changu cha kwanza niliandika nikiwa Marekani kwa rafiki yangu mmoja, sitamsahau huyo kaka. Nikawa naandika, nilikuwa na zile padi zile za kuandikia. Nikamwambia bwana, I'm writing a book. Alicheka. Unaweza kucheka mpaka ule mtu akacheka mpaka akalala chini. Yaani alicheka mpaka akalala chini. Yaani akinicheka yani kama anaandika kitabu. Yaani anasema kuandika kitabu kwanza sio kitu kidogo. Kama maskini alinicheka, akakaga wewe cheka tu. Lakini na mimi nilipocheka mimi naandika kitabu. Ndio hivyo tu. Ndio hivyo Mungu amenipa agizo. Nikaja bwana, nikaandika kitabu cha kwanza, jinsi ya kutunza wokovu wako. Kikiwa kidogo. Nilienda kufanya uzinduzi Arusha. Nilitoa kopi 500, kopi 1000 na zingine zikatumwa kwa ndege kuja Arusha kwa ajili ya watu wanunue. Wapendwa, vile vitabu iliishia kuwapa watu bure. Nikagawa, gawa tu, gawa hivyo tu, ndio cha kwanza. Lakini Mungu sio anasema Mungu sio Asumani, kwa sababu Mungu alisema. Nikaandika kitabu kingine, vikwazo vya mafanikio kwa jinsi ya kushinda, pisi 1000 vikaondoka vyote. Nikaandika kitabu kingine cha jinsi ya kutunza wokovu wako, pisi 1000, piga 1000 mara 10,000 utapata majibu mwenyewe, zikaondoka zote. Nikaandika kitabu kingine Zaburi 101, jinsi ya kuomba, nikatoa na nyewe kopi kama 500, zimeisha zote. Haleluya. Sikiliza. Sasa wewe ndio kuniangalia tu. Mungu kanipa sasa kitabu. Siku moja mtu akanipigia simu kutoka Kongo, Chikaje Ngara.
Sina hela, nataka vitabu 200,000 hapo hapo nikapokea. Yaani mara moja nikauza. Sasa lakini nianza kidogo kidogo, sasa hivi inakuwa inaenda. Na mimi hakika iko siku nitaandika vitabu, nitauza vitabu pisi 10,000 kwa siku moja. Sasa Mungu atakuwa pamoja. Na ndio nasema kwamba safari ya kuwa milionea inakaribia, inafika. Haleluya tena, haleluya. Sema tena amina, haleluya. Wewe tii, hata kama uelewi, wewe tii. Nasema hata kama uelewi, wewe tii. Mimi ananiangalia tu hapo. Wewe niangalie tu shughuli yako. Wewe hivyo hivyo utateseka, utapigika. Endelea kuteseka. Halo? Halo? Mimi nishasema sio omba omba wala sio maskini. Yuko mtu juzi nikwambia ushuhuda, aliniambia bwana, asiye bwana mdogo hapa anahitaji 50,000 na safiri. Nikaa na hiyo 50,000 kwenye nani? Kwenye simu. Yaani nataka kujionyesha kwamba mimi sio mtu mdogo hivi hivi. Nikamtumia nikabaki na buku mbili. Hata una shida. Haleluya. Nasema haleluya. Tii uone Mungu atakusaidia. Halo. Halo. Ondoa macho yako kwa watu. Ondoa macho yako kwa mjomba wako. Ondoa macho yako kwa shangazi yako. Anza kumwangalia Mungu. Na kama hivyo tii, yaweza Mungu atatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Lakini nasema Bwana anza kukupa miujiza, Bwana anza kufungua milango kwa ajili yako. Waliokudharau waanze kukuona. Mungu amekuheshimu, akuheshimishe, akuketishe na wakoo, maana inawezekana. Sema tena amina, sema tena amina, haleluya tena, haleluya. Kitabu changu kimoja hapo nitachokiandika kitazindua na rais hata mmoja wapo siku moja. Haleluya tena. Nasema haleluya. Mwambie mwenzako kila anachomwambia Mungu fanya. Hata kama ingia akilini wewe fanya. Mungu anakuambia kasome, unajiangalia. Una lengo la kuwa na PhD, unajiangalia. Yuko baba mmoja ambaye yeye alikuwa anapiga kokoto. Ipo siku atawaambia, lakini akaamua akasome. Sasa hivi ana PhD. Ana nini? Ana PhD. Pale Arusha kuna watu waliotiwa moyo kusoma soma, akaenda akasoma soma, mwingine sasa hivi ana masters yake. Kwa nini? Kaamua. Sasa wewe ndio kukaa hapo. Kwani wapi ndio maisha yanaishia hapo. Wewe uliumbwa ukae tu kuteseka. Nimekataa kwa jina la Yesu, utatekeseka. Wenzako wanakunywa supu ya mamba, umekaa tu unashangaa shangaa. Ufike maana wewe uweze kufanya vitu. Haiwezekani kama hujatii maagizo ya Mungu akusaidie. Oh, mimi mwanamke. Oh, mimi sijasoma. Alikwambia waliofanikiwa pekee na waliosoma ni nani? Alikwambia waliofanikiwa ni wanaume pekee ni nani? Halo? Halo? Nasema tena halo. Halo tena. Halo mabilionea. Jambo la ngapi? Na nataka kumaliza. Jambo la sita, huwezi kufanikiwa kupata upenyo au kufanikiwa peke yako, unahitaji watu wengine. Ukisoma pale walivyo akawaita, akaita marafiki zao wakawapungia mkono, jamani huku mambo yamenoga. Halo, na walisema hapa ni kuvua samaki ambao akamwambia ni pamoja na ni kuvua pia watu. Jina Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako unahitaji watu. Unahitaji watu kupata nini jamani? Mpenyo. Kuna mtu mmoja kukutana naye tu, maisha yako yamebadilika. Halo? Wewe tatizo unakutana na viatu, wenzako wanakutana na watu wa kubadilisha maisha yao. Halo? Kwa mtu kukutana naye tu anakupa mchongo wa nini? Wa kazi. Na ukifanikiwa huwezi kwenda peke yako. Hata kwa juzi kwa mtu kama naongea naye akaambia sasa kabla tufanye mkutano ya kwenda kuhubiri huko mitaani wapi kule. Akasema sasa wao wakiokoka wataenda wapi huko? Nikasema Mungu hajatuita watu waokoke waje kujaa kanisani, bali ametuita watu waokoke waende wapi? Mbinguni. Hicho kwa kama akiokoka Waelekeze kwenye kanisa lingine. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa peke yako, you need people. Mimi mchungaji hapa, kama nyinyi hamko hapa nitahubiri. Mimi na mwenyewe mkao hapo hivi. Si lazima mtu awepo, unahitaji watu. Na mtu ni mlango. Halo? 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 Akupe mawazo. Usikae peke yako, wewe sio kisiwa. Tafuta watu ambao wanaeleweka. Na Bwana barikiwe sana. Ndio maana kwa sasa hivi sisi kama hapa tuna umoja wa Global Pastor Fellowship. Tunafanya mikutano ya umoja. Kwa nini? Hatuwezi peke yake. Peke yetu. Maranatha haiwezi peke yetu. Tunahitaji watu wengine. Wakasema Bwana njooni huku. Mzigo umetema, mgodi umetema, mgodi umecheua. Haleluya. Wewe endelea kung'ang'ana peke yako, tuone utafika hapo. Unahitaji watu ili upate mpenyo, unahitaji watu. Lakini niseme tu lingine namba 7, siku zote mafanikio yaliyotokana na Mungu yatakurudisha magotini. Mafanikio yaliyotokana na Mungu yatakurudisha magotini. Sasa pale akasema toka kwangu Bwana, mimi mwenye dhambi, akatubu. Kwa hiyo siku zote ukifanikiwa mkumbuke Mungu. Amen. Wengi wakishafanikiwa wanamsahau Mungu. Kwenye ile Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Wengi wakishapata kazi hawaji kanisani. Akipata gari haji kanisani. Na ndio shida. Ndio maana nikasema siku moja inawezekana Mungu anaona kuliko mpoteze mtoto wake. Ndio maana watu wengi waliokoka uchumi wao ni mgumu. Kwa sababu Mungu ajua ni akupa hela tu kanisani uji tena. Unaambia mchungaji niko busy. Niko busy. Busy. Unamsahau Mungu, uombi tena. Kwa lazima yatarudisha magotini. Na utajua Mungu amekupa, sio kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako, ni kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo siku zote mafanikio yatokana na Mungu yatakurudisha magotini. Jambo la 8, siku zote mafanikio yatokana na Mungu yatakushangaza. Kama huo mpenyo umetokea na Mungu amefanya, mstari ule wa 9, akashangaa. Ukisoma pale 9 anasema maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Nami naomba kwa jina la Yesu Bwana akakushangaza. Haleluya. Nasema Bwana akakushangaza. Unajua hujawahi kushangaa. Mimi nakwambia kulia, acha kulia kilio cha kulia tu. Ni kwa sababu kuna kilio. Unalia kwa sababu unaangalia mjengo ulioujenga, alafu unaangalia elimu yako, lazima ulie. Unaendesha gari ukiangalia, unaangalia gari unaendesha, unaangalia gari unaloendesha, ukiangalia na wewe na elimu yako, lazima ushangae. Na mimi naomba Mungu akakushangaza kwa jina la Yesu. Mpaka na watu washangae kwamba ndio huyu kweli. Una 7 kweli ndio huyu. Mungu akushangaze katika jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako Mungu atakushangaza, Mungu atakushangaza. Mwambie tena, wewe mguse, mwambie Mungu atakushangaza. Haleluya. Mafanikio yanatokana na Mungu. Mungu afanye ushangae katika jina la Yesu. Ya, sio unaona ni kawaida tu, sio kawaida. Mungu anaweza akafanya kitu ukashangaa. Nilikwambia siku moja nilikuwa naomba Mungu. Nilikuwa nahitaji ada ya watoto. Na ilikuwa sina hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12, nilikuwa nahitaji ada. Nilikuwa nimepungukiwa na hela kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naangalia simu yangu imeingia 1,350,000. Nikashangaa. Nikasema huyu ndio nani? Ndio. Kuna kitu kifanyika kwa huyu ni Mungu. Sio wewe. Kwa lazima utashangaa. Mungu akusaidie kwa jina la Bwana. Jambo la 10 la 9. Siku zote ukimtii Mungu utapata mpenyo. Jambo la sana. Ukitii tu mpenyo utatokea. Sema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Tatizo lako la kusumbua ni utii. Kwa hiyo ukitii kile Mungu anachosema utakula mema ya nchi. Na jambo la 10, mruhusu Yesu akuchagulie shughuli sahihi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tangu sasa pale hautakuwa tena ukivua samaki, bali utavua nini? Utavua watu. Nami natangaza kwa jina la Yesu, tangu sasa wewe sio masikini. Natangaza tangu sasa wewe sio masikini. Tangu Sasa unahamia kwenye utajiri kwa jina la Yesu. Tangu sasa hutaombaomba tena. Tangu sasa hutalialia tena. Sema amina kwa sauti. Tangu sasa wanapokea mpenyo katika jina la Yesu. Tangu sasa tena tabiri kinabii. Tangu sasa natabiri upokee mpenyo katika jina la Yesu. Tangu sasa hawatakudharau tena katika jina la Yesu. Tangu sasa na wewe utaendesha gari lako jiji la Dar es Salaam. Tangu sasa utakuwa na kiwanja chako jiji la Dar es Salaam. Tangu sasa watoto wako watalia shida tena katika jina la Yesu. Tangu sasa, nasema tena tangu sasa. Haleluya. Mungu akusaidie. Haleluya. Na mwisho, ukipata mafanikio au mpenyo, kumbuka kumfuata Yesu. Usimwache Yesu. Pale ulipo simama kwa miguu yako. Na nyinyi mfuate kwa njia ya mtandao, simama pale ulipo. Anza kutafakari ya mambo niliyozungumza siku ya leo. Nimezungumza mambo 11 kutoka kwa mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Kwamba jambo la kwanza nimesema usikubali kukata tamaa. Na jambo la pili, mruhusu Yesu atumie chombo chako. Jambo la tatu, tweka mpaka kilindini, nenda mahali samaki walipo. Jambo la nne, lazima ushushe nyavu, lazima ufanye kazi. Unaomba lakini fanya kazi. Jambo la tano, tii kila Yesu anakuagiza kufanya hata kama akili zako zinakataa. Na jambo la sita, huwezi kufanikiwa kupenya peke yako, unahitaji watu wengine. Na jambo la saba, siku zote mafanikio yanatokana na Mungu yatarudisha magotini. Jambo la nane, siku zote mafanikio yanatokana na Mungu yatakushangaza. Siku zote ukitii Mungu utapata upenyo. Na jambo la 10, mruhusu Yesu akuchagulie shughuli ya kufanya. Jambo la 11, ukipata mpenyo wa mafanikio mkumbuke Mungu. Weka mikono yako juu, anza kuomba kwa ajili yako mwenyewe. Karaba sata raba sata raba rika mama masata raba. Anza kuomba, anza kuomba, mwambie Mungu katika eneo hili, mwambie, anza kuomba upenyo. Unahitaji upenyo kwenye biashara, kwenye kazi, mahali popote ulipo. Naomba katika jina la Yesu. Naomba kwa nafasi yako jana. Anza kuomba, sikia sauti yako. Omba kwa sauti, ndani sikia sauti. Paza sauti, paza sauti, paza sauti kila mmoja. Uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni mtume, uwe ni nabii, hakuna ambaye hahitaji mpenyo. Nami natabiri mpenyo. Omba kwa ajili ya Yesu, omba kwa ajili yako. Leo sitaweka mikono juu ya mtu yeyote, lakini naomba mpenyo kwa ajili ya Yesu. Kuna watu wanasikia mahali hapa wanapokea mpenyo kwa ajili ya Yesu. Watu wanasikia mahali hapa wanapata mpenyo wa kupata kazi, wanapata mpenyo wa kupata duka, wanapata mpenyo wa kwenda kusoma, wanapata mpenyo katika kazi, wanapandishwa cheo. Ulihitaji kupandishwa cheo kwa muda mrefu, lakini hujaweza kufanikiwa. Leo unatabiri mpenyo. Paza sauti yako zaidi, paza sauti yako zaidi, paza sauti yako zaidi. Ombea mpenyo kwa maisha yako, ombea mpenyo katika jina la Yesu. Nami naachia mpenyo, naachia mpenyo. Baba, naomba mpenyo juu ya watoto wako. Naombea Bwana, omba, omba kwa sauti, naomba kwa sauti, omba kwa sauti. Naona wafanyabiashara wakubwa wameketi hapa katikati yetu. Naona wengine wanakwenda China, naona wengine wanakwenda Dubai, naona wengine wanakwenda Marekani, naona wengine wanaanzisha viwanda, naona wengine kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ni mimi, hicho kiwanda ni cha kwangu. Mwambie Bwana ni mimi, hiyo biashara ni ya kwangu. Sizungumzii biashara ya 70,000, nazungumzia biashara ya milioni 100, biashara za milioni 200, biashara za bilioni 1. Kwa jina la Yesu, pokea mpenyo, pokea mpenyo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba usiniangalie, omba usiniangalie. Kila mmoja endelea kupaza sauti, pokea mpenyo, pokea mpenyo, pokea. Omba, omba, omba. Sikuoni ukiomba, sioni ukiomba. Acha uvivu, acha uvivu. Mwambie Bwana, omba, nataka sauti yako. Paza sauti, kataa hiyo iliyoko. Mwambie Bwana, lazima nipenye, lazima nipenye. Nimeteseka, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kwa neno lako nitashusha nyavu, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako Elishadai, ninaona mpenyo, pokea mpenyo. Ninaona mpenyo wa kanisa hili, tunapenya kwenye vyombo vya habari, tunapenya kwenye social media, tunapenya kwenye TV, tunapenya kwenye redio, tunapenya kwa jina la Yesu, tunapenya mpaka Ikulu, tunapenya, tunapenya. Anza kuona mpenyo, anza kuomba, anza kuomba, mwambie Bwana kile ambacho unachokitaka wewe unahitaji mpenyo, pokea. Hata unasikia kwa njia ya mtandao, pokea mpenyo, pokea mpenyo, iachilia mpenyo. Kara mama masaka rapa mama Robo kara, omba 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 wewe omba kwa jina la Yesu. Karabosa, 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 karabosa. Nataka uombe, iachie naona, iachie kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Naona mtu mmoja anapokea gari la kusafirisha watu. Pokea kama ni wewe, sema amina kwa jina la Yesu. Naona mtu mmoja mahali hapa, endelea kuomba wewe, omba, omba kwa jina la Yesu. Ninaona Mungu anashuka katika jina la Yesu. Kuna mtu anajenga apartment za kupangisha watu, ninaona unapokea, sema amina kwa hilo katika jina la Yesu. Hiyo apartment pokea, ni wakati wa sisi kupata mpenyo. Kara mama mama, shara mama mama, raka mama mama, pokea mtaji wa milioni 100, pokea mtaji wa milioni 100. Tumechoka kuuza mchicha, tumechoka kuuza nyanya, tunataka mpenyo. Omba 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 omba, raka mama mama mama, wewe ambaye ni mwimbaji, pokea mpenyo unapoimba ora masataraba raka mama mama, kipaji chako kinyanyuke, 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 kinyanyuke. Pokea mpenyo, pokea mpenyo. Anaamini anapokea, anaamini anapokea. Haya ni matamko ya kinabii, yanakuwa, yanakuwa. Kara sakarabasa Roma sata Koria balasa. Haleluya Yehova. Haleluya Mungu. Haleluya Yeshua. Hebu mpigie Mungu makofi sasa. Piga makofi zaidi. Piga makofi zaidi. Piga makofi. Piga moja kupiga kwa unyonge katika jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami naamini yale uliyosema ni kweli. Kuanzia leo kile unachoniambia nitatii. Kuanzia leo nimepokea mpenyo wa kibiashara, nimepokea mpenyo kwenye maisha yangu, nimepokea mpenyo wa kuhubiri Injili kwa jina la Yesu. Hakuna pepo wala shetani atakayenyang'anya haya maneno niliyosikia. Ninatamka tangu sasa mimi sio mnyonge, tangu sasa mimi sio masikini, tangu sasa mimi sio fukara, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya walioko mahali hapa. Ninaona kuna watu Mungu anawapa watoto na wanaosikia kwa njia ya mtandao. Popote ulipo, kwa jina la Yesu pokea. Na kuna wengine naona watashika watoto mapacha, kama wako hapa wanasema kwa njia ya mtandao, hiyo kwao kama wanavyoamini, katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, kila mmoja aseme amina. Basi nawakaribisha tu kwa njia ya mtandao. Aya, Jumatano tuanza semina ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Naomba tuketi. Mungu akubariki. Asante.